Kenya Kwanza. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Kwingineko ni pigo kubwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua baada ya mahakama kuu Jumatatu ya leo kutupilia mbali maombi mawili ya kuzuia bunge kutowasilisha wala kujadili hoja ya kumtimua ofisini. Katika uamuzi wake Jumatatu, jaji wa mahakama kuu Bahati Mwamuye na mwenzake Chacha Mwita walitupilia mbali maombi hayo mawili tofauti, wakisema kwamba hiyo ama kesi hiyo itasikizwa wiki ijayo. Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Kwa sasa inaonekana jukwaa limeandaliwa kwa kuwasilisha kwa hoja ya kumtimua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua baada ya mahakama kuu kufutilia mbali maombi mawili ya kupinga kuwasilishwa kwa hoja hiyo bungeni. Mahakama Kuu ilitupilia mbali ombi lililowasilishwa na aliyekuwa katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala kusitisha uwasilishaji wa hoja hiyo. Katika uamuzi wake, Jaji Bahati Mwamuye aliidhinisha ombi hilo kuwa la dharura, ila akakataa kutoa maagizo ya muda ya kusitisha hoja kumtimua Gachagua, akisema kesi hiyo itasikizwa tarehe 7 mwezi ujao. Mahakama Kuu pia ilikataa ombi la makundi na mashirika ya kijamii la kusitisha hoja hiyo na kusema kesi hiyo itasikizwa tarehe 9 mwezi ujao. Hoja ya kumtimua Gachagua inatarajiwa kuwasilishwa bungeni Jumanne baada ya wabunge washirika wa Rais William Ruto kusema wako na saini za kutosha za kumng'atua Gachagua.
Kila nyani iko na siku yake na yako, ndugu yangu. We are waiting for Tuesday.
The Bible tells us don't revenge. But this one, God help me, I'm going to revenge while I'm alive. Leteni hiyo mswada, mimi ndaiweka mara moja na maneno iendelee.
Gachagua hata hivyo amekanusha madai ya kumdharau Ruto, akisema hakuna wakati amemuitisha rais kima cha shilingi bilioni 8, akisema jaribio la kumtimua afisini halitakuwa rahisi.
Ningekuwa ni mtu iko tamaa ya pesa, ningekuwa huko siku ile, lakini mimi sina tamaa na pesa. Mimi ni mtu sina mahitaji mingi. Watoto wangu ni wakubwa, bibi yangu ni pasta, mimi mwenyewe nimemaliza kuzaa, nimemaliza kulea. Ruto alionewa huruma na watu wa Mount Kenya sana kwa sababu ya kuteswa, na hakuwa mtoto hapa, lakini watu hapa walimuonea huruma sana na wakaamua kukufa na yeye. Sasa kama walionea mtoto wa mbali huruma, mtoto wao akiteswa, unafikiria wanasikiaje?
Kundi la wabunge limeapa kumtimua Gachagua kwa lolote, wakisema hata rais hata washawishi kutupilia mbali hoja hiyo.
Kama kuna mahali ya kulipa, sisi wenyewe tuko ready kulipa, wewe uende nyumbani. Wacha kulipwa, tuko ready kuomba loan kukusaidia uende nyumbani. Mambo yako ni sawa. Kama kutakuwa one term, wewe mwenyewe ukuwe half term. Tangulia nyumbani, tutakutana baadaye tuseme haleluya, tukisonga mbele.
Macho yote sasa yanaelekezwa bungeni Jumanne kuona nani atakayewasilisha hoja hiyo, huku kukiwa na madai kuwa hakuna mbunge wa Mlima Kenya aliye na ujasiri wa kuiwasilisha. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Macho yote ni hapo kesho siku ya Jumanne katika bunge kuanzia mwendo wa